Mapema leo Wizara ya Mifugo na Uvuvi imesema serikali inaendelea kuchukua hatua kwa wanaohusika na uingizaji wa nyavu haramu nchini ambazo zinaathiri ustawi wa samaki wanaovuliwa baharini. Kauli hiyo imetolewa mapema hii leo na wizara hiyo wakati ikijibu maswali ya wabunge.
Uingizaji wa nyavu haramu nchini. Lakini kama tunavyofahamu, wahalifu wanakuwa na mbinu zao. Wakati sisi tunajipanga hivi na wanajipanga hivi, na tayari tumeshabaini baadhi ya mbinu za wahalifu hawa kuingiza nyavu nchini kwa kutumia mbinu mbalimbali, na serikali imeendelea kuchukua hatua stahiki zinazodhibiti nyavu zisiingie nchini.
Viwanda viko wapi ili kuwaondolea adha wale wananchi ambao hawatengenezi wao nyavu, wananunua zile nyavu dukani ama popote wanaponunua, alafu wanaenda kuzitumia huko. Sasa ndiko wanakokamatwa na nyavu zile zinachomwa, na kwa hivyo wanapata hasara. Mbunge alitaraji kwamba serikali pengine inafuatilia hawa watu wale walionunua zile nyavu kule walikonunua, kwa sababu kama amenunua dukani, manake yule mwenye duka ndo anajua kiwanda kiko wapi. Kwa hivyo serikali inaweza kufanya utaratibu mzuri baada ya kumkamata huyu mwenye nyavu ambazo haziruhusiwi, basi aulizwe umenunua wapi hizi nyavu. Kule alikonunua serikali imsaidie sasa kule kukamata yule aliyenunua, tujue kiwanda kiko wapi, na kiwanda hicho kisifike mahali ambapo kinaendelea kutengeneza nyavu ambazo zinatuathiri pande zote. Wananchi wanapata hasara kwa sababu wamenunua hizo nyavu dukani na yeye hajui vile vipimo.